Pia tumeona viongozi wengi wa dini pia wakiendelea kulaani na kukemea baadhi ya vitendo ambavyo ni viovu, kwamba havitakiwi, na wengine walikuwa wanafanya maandamano ya amani kwa lengo kwamba la kuendelea kupaza sauti na kuendelea kukemea kwamba kuna baadhi ya vitu sio sehemu za haki za binadamu, ikiwemo vitendo vya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia vile vile tunavyosemea haki za binadamu, maanake pia jamii bado imeendelea kujadili vitu vingi, maanake haki za binadamu pia pamoja na zile haki za faragha. Lakini pia viko vitu ambavyo pia vinaweza vikawa ni sababu ya kuendeleza kutengeneza watu wa kuendelea kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yaani imekuwa ni kama vichocheo. Kwa ni namna gani pia tunapokemea kwamba vitu hivyo havifai, tunataka sheria madhubuti, sheria iwekwe sawa. Umeona, je, sheria haina meno? Kwamba lakini pia vile vile ni lazima pia tuangalie na baadhi ya vitu ambavyo vinachochea vitu hivi, na serikali inapaswa pia, tunataka tushauri kwamba namna gani pia wanaweza wakashirikiana jamii au wao kama serikali wanaweza wakatunga sera madhubuti ya kuweza kutazama namna gani tunaweza tukazuia. Kwa mfano, leo hii mtu anakwenda katika mahakama zetu, mahakama za sheria, na mtu anapewa adhabu, nenda akatumikie kifungo labda cha miaka 10 au 15 au 20. Lakini ikienda kule anaambiwa bwana, hakuna haki ya kuweza kukutana wewe na mwenza wako. Lakini katika vitu vingine vya kisayansi, manake pia huyu mtu huyu asipopata hicho kitu huenda akapata madhara ya kisaikolojia. Na muda mwingine anashindwa kuvumilia, manake inabidi sasa afanye ile ngono ya kujichua. Kwa unapofanya vitendo kama vile, manake kwamba unaua mishipa. Sasa yule mtu anapokuja kumaliza kifungo chake sasa, anaporudi uraiani, maana kunakuwa baadhi ya sehemu zake hazifanyi kazi ipasavyo. Kwa mjia kwamba sasa kuna hichi kitu, kwa nini serikali sasa isije na njia mbadala ya kuweka utaratibu, kama ni sheria, kama ni nini, weka utaratibu mzuri, ni kwamba basi kwa kuna hii haki nyingineyo ili ya kuweza kupunguza huu kakasi. Na wengine wanafikia kama unakuta kuna baadhi ya vitendo huwa vinasemekana. Kwa mfano ukienda baadhi ya magereza yetu watu wanalala mchongoma. Ushafahamu eh? Kwa kuna vitu sasa mtu kama hivi, kuna wengine wanashindwa kuvumilia vitu vya muda mrefu kama hivi. Kwa mpaka askari jela labda alalamikie, bwana huyu fanya kanifanyia hivi, hebu subiri, inama, ataanza kumkagua. Kwa hiyo kazi inakuwa process ndefu. Kwa washangaa kwamba watu tayari wametoka katika kumaliza vifungo vyao ili hali kwamba hawako sawa sawa. Kwa wakija huku mtaani bado ndio endelea kushawishi, kwa sababu tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanyaje, vimeshindwa kukaa sawa sawa. Kwa maana yake pia tunavyosemea miongoni mwa haki za binadamu na hii haki ya kuwa na mwenza wako, maana hii ni sehemu ya haki za binadamu. Kwa maana haki za binadamu ni zile haki asili toka kuumbwa kwa mwanadamu au mara tu unapozaliwa. Tunasema hizo ni haki za binadamu. Unajua kuna haki za binadamu na kuna haki za kisheria. Maana zile haki za kisheria ni zile haki ambazo zinakuja baada ya sheria kutungwa, zinaanza kutumika pale. Na zinakufa baada ya ile sheria kufanyaje? Kuwa haipo au imefutwa au imefanywa mabadiliko mengine. Hizo ni haki za kisheria. Lakini haki za binadamu ni zile haki asili. Sasa ukija katika viongozi wa dini wanakuambia kwamba watu wa imani wanakuambia kwamba kuna Adam na Hawa, Adam na Eva. Maana aliumbwa Adam akaja akaumbwa Hawa, au akaja kuumbwa mama yetu Eva. Kwa maana yake Hawa waliumbwa wawili, kulikuwa kuna kusudio la Mungu liko pale. Ukaweka utaratibu maalum kwamba kuweza kukaa ili sasa aweze kutengeneza mfumo wa maisha. Ndio maana Tanzania tukatunga sheria ya ndoa. Maana sheria ya ndoa nataka watu wawili wakae, kwa sababu mtu hawezi kukaa peke yake. Kwamba hii pia imetokana na zile haki za msingi za kibinadamu. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.